Mtazamaji wa Timamu TV, bado tupo katika familia ya Shehe Kipoozeo. Ni shehe ambaye anafanya vizuri sana, lakini sasa hivi nimepata kukutana na Ostaz Othmani. Nimepatia
Naam, naam, naam.
Ostaz huyu atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na Ramadhani hii kwake ameipokeaje, lakini vile vile pia anawashauri vipi vijana ambao hawajafunga kabisa Ramadhani. Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani yako iko vipi?
Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ametujalia kuipata neema Ramadhani, kwa sababu hatutarajia. Wengi wetu sasa hivi wako mahospitalini au kuipata neema hii, wengine wako washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupatia Ramadhani, kwa sababu Ramadhani kwa sisi Waislamu ndio kipindi chetu cha kuvuna, kupata malipo makubwa. Ukipanda nusu unapata kilo. Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema. Wachache waliojaliwa neema hii, kwa sisi tuliojaliwa alhamdulillah, na wengine na waasa vijana wenzangu, na asilimia kubwa ya vijana kweli, na ukimuita utasikia Muhammad, utasikia Ali. Wallahi mtihani sana, tuna mtihani mzito katika jambo hilo. Vijana wa Kiislamu na wasihi sana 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 turudi kwa Mwenyezi Mungu, kwani dunia ni ya kupita na kwa muda mchache. Mwenyezi Mungu atupa fursa Ramadhani, inabidi tuitumie, tufunge, tufanye ibada kwa sana. Mwenyezi Mungu katupa Lailatul Qadr, ni usiku huu wenye cheo, ni mmoja tu huu, aurudi mara mbili, na hatutarajii kama Ramadhani ijayo tutaipata tena. Kwa hiyo pata fursa hii na kushauri kijana itumie vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, malipo yapo, haina wasiwasi, haina mushkeli. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu turudi kwa Mwenyezi Mungu, tubadilike. So Ramadhani tu, na baada ya Ramadhani tubadilike, tusirudi katika yale ambayo tuliyofanya kipindi cha nyuma. Adhimia, tia nia na jutia kuwa hutoyarudia. Tuache ujana, tupunguze ujana, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, kashatusamehe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi kupata rehma zake za Mwenyezi Mungu inshallah.
Sasa hivi tunaelekea Ramadhani yetu, naweza nikasema iko katikati, naweza nikasema pia iko karibia na mwishoni. Na kuna vitu vingi sana vimetokea katika kipindi hiki cha Ramadhani. Unadhani kabisa tangu Ramadhani ianze mpaka hapa tulipofika, neema gani ambazo umezipata unaweza ukatushirikisha ambao hata sisi wengine ambazo hatuzijui?
Wallahi neema ipo. Kwanza kabisa katika Ramadhani kufunga sumu taswihu, tumeambiwa fungeni mpate afya. Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya tumeipata alhamdulillah. Wengine miili kidogo imekaa stand, imekaa vizuri alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya imepatikana ilokusudiwa hapo. Na faida nyingine kubwa, Ramadhani ina utulivu, mji, nchi, duniani kumetulia. Kwa hiyo mimi nafikiri neema kubwa hii Mwenyezi Mungu katupa, na wengi wanajua faida ya Ramadhani. Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru kwa hilo. Naam.
Kuna wale vijana ambao wanajifanya wao ni Mission Town, wanaichukulia Ramadhani kama kitu simple simple tu. Mimi nataka uwaambie vitu vizuri vipata katika Ramadhani ili wao pia kama mpaka sasa hivi hawajafunga waseme na sisi labda tutapata kitu fulani.
Kwanza Ramadhani tumeambiwa ni masiku machache, ni kweli asilimia kubwa, kwa sababu kabla Ramadhani watu walikuwa wazima kabisa. Baada ya Ramadhani kuingia, wengine madonda ya tumbo, wengine wanasema si tumbo umejinyonga nyonga operation juzi na wakati hawana operation. Kwa hiyo kiukweli ukifanya unajifanyia mwenyewe, na ukiacha vile vile unajipunguzia mwenyewe faida hii, na vile vile unapata makasiriko ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu lengo la kutuumba binadamu kubwa kabisa tuje tumwabudie, na hata kesho kesho kutwa ukiondoka, alhamdulillah unacho cha kujivunia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kuna wale ambao wanasema wao, hii Ramadhani we nifungie bwana, ukinifungia wewe sasa kama nimefunga mimi. Nimezisikia hizo kauli nyingi sana. Wewe umefunga basi sawa umenifungia na mimi kwa sababu mimi sasa hivi siko vizuri kiafya. Hii kweli katika Ramadhani inafaa au unatakiwa kila mtu aitetee nafsi yake?
Kiukweli ni makosa makubwa, ni wengi, hata mimi nishasikia hilo, utasikia nifungie bwana au nakazia swaumu. Haya ni maneno ya kejeli, ya kifedhuli kabisa hayo, katika Uislamu hayapo, na Mwenyezi Mungu anawalaani watu wa namna hiyo, wazima alafu wanaleta kejeli, wanaleta maneno ya kashfa kashfa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Umeambiwa ukiwa vizuri funga, kama unaumwa Umeruhusiwa ukiwa safarini, umeruhusiwa, anaruhusiwa mtu mwenye ambaye mwenye dharura za kisheria na zimeainishwa wazi, mashekhe kila siku wanazungumza mtu wa gani ambaye anaruhusiwa asifunge. Kwa hiyo asilimia kubwa vijana ni misemo yao hiyo, haipendezi, haipendezi. Vijana tubadilike, na sio vijana tu, mpaka wazee wapo. Utakuta watu wanajiachia tu mabarabarani, wanajiachia katika mavilabu ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo mimi nawasihi sana vijana tubadilike. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka ni neema kubwa hii, inabidi mliokosa ujutie, kwa sababu Ramadhani ni kitu kizuri sana. Au wenzetu upande wa kushoto nao wanaitamani neema hii, na baadhi yao wanashirikiana na jamaa zao wa Kiislamu. Wapo watu wanasema kabisa, mimi swaiba yangu mimi Muislamu namsaidia na nini, kaona faida ya Ramadhani, kaona ubora wa Ramadhani. Ramadhani alhamdulillah, neema kubwa katika neema Mwenyezi Mungu aliotupa, alhamdulillah.
Nataka uongee na wale vijana ambao wao kwenda misikitini tu kwa msimu.
Hilo ni tatizo. Wallahi tunashukuru tumewakaribisha vijana wengi misikitini, hususan Ramadhani ya kwanza na ya pili. Ikishafika 15 na kuendelea wanaanza kupungua, kujipanga masala ya bichi. Maana vijana wengi wanapenda sana kukimbilia bichi na kuandaa waliowaweka pembeni, wanawapumzisha kwa muda. Ikishafika Ramadhani, ishakaribia kuisha Ramadhani, wanaanza kupanga promise za kwenda bichi. Ni tatizo kubwa katika jamii. Mimi nawaasa vijana walioingia kwa Mwenyezi Mungu basi wasiingie nusu, waingie wazima wazima, tufanye ibada, tuendelee kujaa misikitini. Ni kweli ni tatizo kubwa katika jamii hilo. Baada ya Ramadhani misikiti swafu baada ya 10 zinabakia 2. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Vijana na wasihi, msirudi tena mlikotoka. Adhimia, jutia kuwa hutorudi tena. Kama una vimada ulikisafirisha basi kisirudi hapo. Fanya uoe. Mungu kahalalisha ndoa, na ndoa ni nyepesi, haina uzito. Kwa hiyo nakusihi kijana, adhimia, usirudie katika majambo ambayo uliyofanya kipindi cha nyuma.